Rangie moyo wangu waura. Habiba leo kuna mwakufu jamaa we. Kumkusanya nguo asema ngata kahama. Ha. Habari bwana. Wema.
Kwema za huko utokwako.
Uko nzuri kabisa. Sasa mie nakuja hapa kwa mambo mawili. La kwanza kukujulia hali, na la pili kukwambia kama usijehama mpaka tuoane kwanza. Ama semaje?
Mimi huyo mzee Sadi hata nishamchoka.
Mie nina wasiwasi na wewe. Kwanza kilichokupeleka wewe mpaka kwenda kazi majembe kwa mzee Sadi, kwamba kijijini pote hapa hapana jembe au vipi?
Kuna wivu.
Yekwata mbegu za Kiarabu. Maana kwa rangi ukilinganisha leo rangi wa mzee Sadi, Mwarabu.
Shuo tu linafanya niende kwa mzee Sadi kwa zima jembe, lakini wala sina ta mahusiano naye. Basi nisaidie kufua.
Okay, nikusaidie kufua. Tukioana, tukishaoana ndo nitakusaidia. Sasa hivi kwanza fua mwenyewe tu. Na mzee Sadi kila kukicha ufisadi ndo ongezeka. Yaani kila kukicha yeye kusema kupunguza visa, yeye ndo aongezagia hasa akanyaga mafuta. Yule nani sijuzi juzi kwa kivuna. Kango na muomba muhogo.
Bihadia.
Mgia muhogo mmoja nitafuna, akamwambia mzee Sadi wewe kazi kuzunguruka tu hulimi. Kana anka asubuhi muhogo haujulikani kama unaungua au nkauka. Unifahamu eh? Ila nakwambia yule mzee hana maisha, hana maisha hata kidogo. Tena mie kanikuta mie ule ungwengwedu wangu hasa wa zamani sinao tena. Lakini nakwambia mzee Sadi asingechukua hata raundi mbili angekuwa tushansahau.
Na wewe ndo kibacha hivi.
Ha? Ndio hapa leo sababu unaye na Zuberi na haya sasa nakwambia Mungu unanitamkia, letea japo 4000. Letea japo 4000. Ajui kama lini. Nendo mvunaji wa mzee Sadi. Na leo kitoka hapa ndaza makonde ile kule la leo sasa kile kiroba la sakiacha. Nianze na huu. Jamani ni. Haka. Yaona hapo mimi mambo haya. Umuhogo unashotia umeme. Nuso ni waya. Wanasayansi hapa nsaidiane jamani. Ka. Balai vipi? Ala. Mzee Sadi ana akili nyingi hasa. Hivi vyogo alivyoona vishatiatia hivi. Hili ntego hili, shalibai. Hili ntego sasa. Niachane na muhogo. Ngoja nikatafute mashe, lakini lazima ninte shoti. Hiyo ni lazima hasa hiyo ninte shoti. Kwa ilivyo hii mihogo yote na shoti. Ukigusa rushwa. Sasa hapa mpite kwa tahadhari kubwa. Maana ugusao. Ama jambo silolijua nangia humu kwa marapovo. La sasa nakwambia nitakatoka kwa kunyata. Na muhogo vipi na shoti? La meshajua hili ntego lake hili. Hivi vichanga hivi vitakuwa havina hivi shoti. Hebu ngoja nipime ni. Sasa kujichekesha mwana msharo tojaniavya roho mumunze.
Yale masheli siachi. Siachi hasa. Nikatuka kidogo kidogo, maana kwambia muhogo. Hichi kanjua kama hajamuibia au kanlitega tu litego. Ili kanlitega jana ujuzi. Maana mimi kule nilikongwa juzi hakukuwa na mambo haya. Lakini yeye kantega pale. Mimi nenda kwenye msheli. Hapa mpate masheli yangu matano hapa. Hayamu. Nishakuwa mwisho mwisho nataka. Hebu mengine mpate matano 10 basi. Maana muhogo ndo nishaukosa. Na sasa tendo la kukata tamaa kwangu mimi sina. Ya. Na huu nao kana utega. Ah. Kwani jiti je? Na mimi ninja napoa maarifa. Basi umeme usi umeme si balaa gani? Maana umeme ukikamata kwa jiti hurushwi. Hela hii mitego enze sali naona mitego ya kimataifa sijapata hapo kuiona mie. Ha. Ah. Potelea mbali. Acha na misheli. Yankangale nazi, tizame nazi. Oh, naona unazi. Oh. Yes. Oh. Sasa hapa yes kantega shoti kwenye vile vihogo. Ama yale ndapukusa mpaka yale matumbo. Yale matumbo natoa. Shakosa sheli, shakosa na muhogo. Sasa nkose na nazi. Nitakuwa haikuonyesha mbele kule juu. Kumbe heko ya kupita. Na unazi pia nao kanaeka. Nazi. Ah. Ah. Sinze mwaka watakula mbatata. Kwa hali. Ah. Isikati tamaa. Watu wapata shida mbalimbali huko kwenye makazi yao. Basi wakata tamaa, hakati tamaa. Basi mimi nkate tamaa hapa. Ah, yapo mafenesi. Tena mfenesi. Huu ni ule kabila. Ah. Sema kule kuna le segalani. Ah, le segalani kinaliogopa. Ela nze sadi ah ah. Ela niache. Sasa ito yale mawe. Tatizo le rubea siku hizi kankwanzika kununua mafenesi. Kipeleke mafenesi anilalia, ndio maana hata sina nini sana wafahamu yangu asekwa masheli. Muhogo masheli na nazi. Ninajua tena simba ikosa nyama hata majani yala. Kwa rubea nitakwenda zungumza naye atanifahamu. Mpaka humfenesi. Basi kangusudia mzee mimi nilale njaa. Ka mzee kisirani huyu. Umeelewa hiyo?
Nikolewa.
Kwa sababu bibi sina ubaya na mtu.
Sasa.
Unajua watu walimwengu Yaani ni watu wa ajabu sana. Sawa, unaweza ukamchukua mtu kadiri ya uwezo wako kule hali, lakini ukafika hatua kwamba malipo yako yakawa ni lawama na kukusema vibaya mtaani.
Sasa
Mimi ni mtu mzima, sawa, ila kuna mambo sasa katika kiambo mimi mwenyewe yananichanganya sana.
sasa nakuona hapo. Nakuchanganya kivipi?
Na kadiri ya siku zinavyosonga ndivyo mabadiliko yanavyoongezeka ndani ya kiambo, kwa sababu mnamo mwaka wa 90 80 80 huku hadi 90 ilikuwa ni mwaka ambao wa mafanikio kwangu, lakini toka 90 hadi sasa ni mwaka wa shida kwangu, na ndio maana sasa hadi sasa watu wananiona mimi Mzee Sadi mkorofi, kwa sababu washaniibia sana na wananiibia.
Sasa. Na. Sasa. Sasa.
Sasa nimeamua kulinda kwa njia niliyojua mie, wanabaki kupita kunisema vibaya. Sasa hebu Kichomi nieleze ukorofi wangu mimi nini?
Uko weye si mkorofi. Kushanifahamu eh? Manake weye unaweka ulinzi kwenye mazao yako weye.
Ndiyo, sawa sawa.
Ushanifahamu eh? Manake wewe kidogo kipato cha kumlipa mlinzi kuja kukulindia wewe huna. Ndo nijimarisha mwenyewe unaweka ulinzi wako wewe mwenyewe uliojua weye.
Ewa, umeona
Na lakini shangaa tunakuona mkorofi kwa kuweka ulinzi kwenye mali yako.
hayo sasa, mimi ananishangaza sana.
Wakorofi kumbe ni wao.
Ewa, umeona sasa, binadamu wa ajabu sana, hawajui hayo.
Ehe.
Sababu bibi mtu anaanzisha ukorofi yeye, alafu yeye umeona, yeye anapita anatangazia mie ubaya. Umeona, bibi nakwambia vipi, ole wake mtu yoyote atakayesubutu kuingia katika konde yangu kwa dhamira ya kuiba, basi hatoki salama.
Na. Sasa.
Sasa wewe nakuomba kama kijana mwenzao, pita kwenye maskani zao, majilisi zao hizi, sambaza ya habari katika kiambo, waambie Mzee Sadi kaniambia ni waarifu kwamba kutoka sasa hahitaji tena uwizi katika mashamba yake.
Sasa mimi nilikuwa na wazo moja. Ataka kuja kukuibia mazao. Yaani ushamkuta kwenye kijiji kishamba chako. Hapo naomba ugeuze kakuku kidogo mimi nipate.
Supu hizo nimeacha, nilikuwa nazo zamani, nimeacha.
Ehe. Uniacha hiyo.
Nilikuwa na tabia kwa sasa hiyo haiwezekani, haiwezekani. Sasa cha msingi wewe pita katika majlis uwaambie, sawa, mimi nenda zangu.
Sawa.
Sasa Kichomi, mimi maneno yangu shamaliza. Tendo alifanyalo huyu Mzee Sadi hapa kijijini si tendo la maana wala si tendo la faida, ni hasara.
Kwa nini?
Haiwezekani Mzee Sadi kwenye konde ukigusa msheli warushwa, ukigusa mnazi warushwa, ukigusa mwembe, alimradi kwamba kila kitu kigusacho kwenye shamba Mzee Sadi ni hatari. Sasa hili haifai.
Weye itakuwa ni kwenda kwa nia ya kuiba.
Sijui kwa ni ya kuiba mie, hata kama ni ya kuiba, mfano yeye ni ya kuiba, basi ndio ina maana wewe kwa akili ya Mzee Sadi migomba ile yote na mile minazi mifenesi ataka ile aimalize ile. Sasa kuna wanyama, kuna ng'ombe, kuna nani wataka riski mle na wao wapate. Sasa akisema kwamba nikomoa mie nikomoi, mie tu seipenda hili jambo ile alifanyalo la kuweka mitego mle kwamba mtu akipita akigusa arushwa, mie hataki. Sasa hili alolianzisha hili kanaanzisha vita na mie.
Bwana mimi Mzee Sadi simuoni mbaya bwana. Manake Mzee Sadi analinda mazao yake. Na kila siku anaibiwa.
Sasa wewe ubaya wa Mzee Sadi utakuja ujua siku ule mwanao akaenda akikamata vile mshelisheli au ule nini wa Mzee Sadi akipigwa shoti, ukishakwenda pale kipovu hicho akimiminika kipovu, ndio utakapojua kwamba Mzee Sadi ni mbaya.
So mbaya Mzee Sadi, kwa nini kwa kwambia hivyo? Mbona mimi nilikwenda kwenye mwembe pale nitulia na punga upepo sipigwi shoti. Ushanifahamu? Nilikuwa nina shida, nilimfuata nikamwomba madafu.
Nazi, mashelisheli.
Mie huo ndo wazimu.
Mnapanda juu mna sijabu na shoti.
Tatizo lako nini kwangu?
Tatizo wewe mkorofi.
Entume.
Tatizo wewe ukiingia kwenye shamba la mtu unaiba. Usije ukaenda huku unaiba. We mpaka chapo unapiga rafiki yangu. Sasa ukorofi wote acha lini?
Ina maana mie ndo shakuwa nkorofi, mzee Sadi mwema.
Ehe, we mkorofi mzee Sadi, mzee Sadi sio mkorofi. Mzee Sadi ni mtu mzuri sana hapa mtaani. Hakuna mtu alikuwa hamjui. Yaani kila mtu anamsifia sasa hapa mtaani. Tatizo wewe mkorofi, wewe hutaki kujishughulisha na kazi nyingine yoyote. Kulima hutaki, eh? Kwenda kuiba matofali hutaki. Kazi yako kukaa mtaani kuwapiga watu chapo.
Hivyo mie shakuwa nkorofi.
Ndio. Ehe.
Ukorofi wangu mie hii kuja hapa kwambia mabaya mzee Sadi leo ndo shakuwa nkorofi.
Ndio.
Kwa hiyo mzee Sadi hii kupita hii akatukwangia hii akatu watoto wetu ikawatafuta time hapa mtaani, mambo yasoleweka yafanyayo yale angeuka kwa mema, yangu mie ndo ankuwa mabaya. Au vipi?
Ndio mwema, manake analinda mali yake, ni mwema. Wala hakwangi mzee Sadi.
Haya, sasa mie sitaki tufike mbali. Mie nikwambia hapo tu kitu kimoja.
Ehe.
Mpe salamu maana mzee Sadi rafikio. Mwambie vipi, asema Kibacha akuandalia pigo. Pigo ambalo atakalo kupiga wewe hajawahi lipiga Marekani, Mrusi, Mchina wala Mkorea. Na utakwenda jitafuta pa kulikomboa. Unisikia? Atanikumbuka yeye na kizazi chake kilichobaki.
Wewe unataka kumtiribua mzee Sadi wewe.
Mimi kama nitaka ntiribua wewe utamtiribata. Ile nakwambia vipi? Mie sebulima, sebushindana na ardhi, sebushindana na jembe, mie nitakavuna nikila tu. Na ole wake hajajipe tena, nakwambia wewe rafikio sana, mpe salamu, mwambie vipi? Kibacha kwambia ukijua huu ujue, ujua huu ujue ye. Unifahamu eh? Unifahamu? Wewe wamtetea bure.
Mtihani sana.
Sasa dada yangu, ukiniona na kufuata kutaka ushauri, ujue maji yashazidi unga. Mie kutokana na mazi lalonipata mzee Sadi, na nishazunguka sana ili nijikomboe. Ela nakwambia kila ndapo mambo bado. Yaani kama mfano kama navuka mto, kila enda mbele maji ndio yazidi kuwa mengi.
Maji yanakufunika.
Uniona? Sasa dada yangu mie nilichokijia hapa unishauri. Maana nishahemewa sasa sijui tani nimfanye. Mali zangu zateketea, kiwanda kile nakwambia sintule.
Kwa maana hiyo anakufanyia ufeli kimaisha.
Anifelisha, sio anifelisha, kashanifelisha. Nifanye nini?
Ushauri wangu uende Pemba.
Nende Pemba? Si tatizo mie kubwa nitakalo kwenda kujikomboa tu, kujikomboa mie na mali yangu.
Na mali yako.
Sasa Pemba mbali gani?
Fueni.
Fueni. Fueni mie sipajui vizuri. Ela labda huyo mganga aitwa nani?
Anaitwa Laga.
Laga.
Nahisi huko unaweza ukafanikiwa na ikawa kifo chake mzee Sadi.
Melo silizarau. Nakwambia nitakalivalia njuga hilo nilifanyie kazi, mfunge safari nde zangu Pemba. Hifika Fueni niulize mzee Laga.
Ukamtafute mzee Laga.
Huko ndo kwenye kifo cha mzee Sadi na kaburi ile. Nitafurahi sana sana hasa.
Huko nahisi unaweza ukafanikisha inshallah.
Liwalo na liwe, ela nakwambia hili mie nitakalivalia njuga nilifanyie kazi.
Nenda ukaombe Mungu.
Tena nakwambia ikiwa Sudi hifanikiwa kwa Laga. Furaha yangu mie kuna kitu hapa nitakuja kupa kama zawadi.
Haya.
Sina makazi.
Si nitakwambia karibu.
Akija shemegi mwambie mimi ninakuja ila sina makazi sana.
Haya, nitakwambia karibu, lakini usidharau.
Haya. Mimi sidharau hili, silidharau hata kidogo hili. Kama ni hivyo.
Yes, njoo niko nyuma huku.
Sasa baba, Mie yangu shamaliza juzi.
Hapo kaa kitako kwanza hapo.
Na kaa kitako nakuja wewe hatimie. Baba sasa hii safari wapi? Pemba.
Kuna nini tena?
Mimi nishazungumza na dadangu, tushapanga vizuri na kanielekeza Pemba. Fueni. Naambiwa kuna mganga huyo aitwa Laga. Huyo baba huyo ukenda hurudi. Unisikia?
Nakusikia vizuri.
Huyo ukenda hurudi. Huko ndo kwenye kaburi la Mzee Sadi. Si hawatadi hapa? Mie ndamfukia Pemba kunjanzika tu.
Sasa
Na hivi namlilia na embe kali vile jinsi alivyonikumuhu kwenye moyo Mzee Sadi, namlilia na embe kali.
kwa hiyo kwa ushauri wangu mie, kwa mganga usende.
Sasa nsende vipi?
Kwa mganga usende.
Shehe mie
Kwa sababu gani nikakwambia hivyo? Tulia kwanza. Kwa sababu gani nikakwambia hivyo? Wewe ndo mkosa. Ubaya utaufanya wewe utakurejea wewe mwenyewe.
Hivyo.
Ninachokushauri mie kwa mganga bora usende. Sasa nataka kwenda kumroga kwa lipi? Kwa kulinda mali yake. Ili upate uibe vizuri. Mzee Sadi namjua mie.
Sasa nisikiliza kwa makini. Mie sikujaomba ushauri kwako. Unifahamu? Mie ninakuja kupa taarifa tu. Kama utizamavyo taarifa habari na hii yangu ni taarifa, nakuja kupa habari tu kwamba wewe nakutuma wende makusudi, kwa sababu najua wewe ndo rada ya Mzee Sadi. Nakutuma makusudi, nenda kwa Mzee Sadi ukamwambie Kibacha kesho ana safari enda zake Pemba kama nilivyokueleza hapa. Tena nakwambia usikose kuhudhuria mazikoni kwa Mzee Sadi.
Eh bwana wewe, ambaye humjui Mzee Sadi wewe?
Kama sijui wewe na fanya lolo kwambia. Tena wende. Ushanifahamu? Wende kwa Mzee Sadi ukampe hii taarifa.
Mzee Sadi anakuja. Allah! Allah! Mbona muogopa?